Ni siku muhimu ambayo uongozi wa chuo pamoja na vitivo mbalimbali wamekuwa wakiwapokea wanafunzi wapya na kuwapatia maelekezo ya msingi kuhusu utaratibu, huduma na mazingira ya kujifunzia hapa Zanzibar University. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria na kutoa ufafanuzi kwa wanafunzi ni Waziri wa Fedha na Mikopo wa Zanzibar University, Mheshimiwa Jamal Iddi Hamadi, ambaye ameeleza kwa kina namna chuo kilivyojipanga kuwawezesha wanafunzi katika safari yao ya kitaaluma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Jamal Eid Hamad, ni waziri wa fedha na mikopo Zanzibar University. Leo hii tarehe 17 ya mwezi wa 11 2025 tumefanya orientation week tumeanza orientation week kwa ajili ya wanafunzi wapya wa mwaka wa masomo 2025 2026. Leo hii tumepata fursa pia ya kuonana na wanafunzi wa kada mbalimbali kama vile law, hayara, marketing pamoja na public health na kozi nyinginezo za diploma, degree pamoja na master kwa ajili ya kuwafahamisha utaratibu mbalimbali ambao upo hapa Zanzibar University.
Mheshimiwa Jamal Iddi Hamadi amesisitiza kuwa lengo kuu lililowaleta wanafunzi hawa chuoni ni kusoma na kupata elimu, si kufuata mkumbo au kupoteza dira. Aidha, ametoa wito maalum kwa wanafunzi walioomba mikopo kupitia bodi zote mbili. Amesema kwamba ndani ya wiki hii ya orientation, wanafunzi hawa wanapaswa kufuatilia kwa karibu taratibu zote zitakazotolewa ili waweze kupata taarifa sahihi kuhusu mchakato na maendeleo ya mikopo yao hapa chuoni.
Kwanza wafahamu lengo kubwa ambalo limewaleta hapa chuoni ni kwa ajili ya kusoma tu na sio kufata mkumbo, kwa sababu wametoka huko walikotoka, walipata mafanikio ya shule pamoja na vyuo kwa ngazi tofauti tofauti. Hivyo sasa hizi wanabadilisha upepo na kuja kusoma Zanzibar University, chuo ambacho taaluma yake ni nzuri sana. Hivyo wanapofika hapa wanapaswa kujitahidi sana kufata yale malengo yao ambayo yamewaleta hapa chuoni, ambayo ni kusoma tu. Lakini pia nitoe nasaha zangu kwa wanafunzi ambao wame-apply ile mikopo ya Zanzibar pamoja na Tanzania bara kwamba wanapofika hapa vyuoni ndani ya wiki hii moja wanapaswa wafate utaratibu ambao utatolewa kwenye orientation week kwa ajili ya kufahamu nini maendeleo ya mikopo yao hapa vyuoni.
Na kwa upande wa wahadhiri, naye Dr. Suleiman Seif ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Zanzibar katika kada ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma, yaani mass communication, ameweka wazi umuhimu wa programu hiyo kwa wanafunzi wapya walioungana katika orientation. Ameeleza kuwa kada ya mass communication ni msingi muhimu kwa dunia sasa, kwani inahusisha utoaji na usambazaji wa taarifa katika sekta mbalimbali. Amesema kuwa bila taarifa sahihi, jamii haiwezi kufanya maamuzi, kuelewa mazingira yao wala kusonga mbele katika maendeleo.
Jina langu ni Suleiman Seif Omar, ambaye ni mwalimu hapa katika Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU katika kada ya uandishi wa habari na mawasiliano au mawasiliano ya jamii na habari, yani mass communication. Hii kada kwa kweli ni kada ambayo sasa hivi tunaingia katika batch ya tatu inshallah, na leo ni siku ya orientation kwa wanafunzi wapya ambao tunatarajia tarehe 24 kuweza kuanza masomo yao. Sasa katika kada hii ya mass communication, kama ambavyo tunafahamu, ni kada zote ni muhimu, lakini kada ambayo ina masuala ya kupeana taarifa mbalimbali katika dunia yetu ya leo ni kitu ambacho ni cha msingi sana, kwa sababu kiishi katika dunia au maisha bila ya taarifa inakuwa hayo maisha sio maisha. Kija katika upande wa sekta zote, katika sekta ya elimu, katika sekta ya kilimo, katika sekta ya uchumi wa bluu ambao rais wetu sasa hivi anasisitiza, katika sekta ya utalii, katika sekta ya utamaduni, michezo na mambo mengine kama hayo, basi yanahitaji sana kada hii ya uandishi wa habari.
Amebainisha kuwa kwa sasa chuo kina studio ya kisasa inayohusiana moja kwa moja na masuala ya radio, television na vipengele vingine vya mass communication. Studio hiyo inawezesha wanafunzi kufanya mafunzo ya vitendo katika maeneo ya public relation, uandishi wa habari, utengenezaji wa picha na video pamoja na mbinu za kimawasiliano kwa ujumla.
Sisi hapa huwa tunawapa nyenzo vijana wetu ambao wanaingia hapa kusoma hii kada, na nyenzo tunazowapa, tunawapa nyenzo katika upande wa nadharia, tunawapa na vile vile masuala ya kivitendo, kwa sababu hapa tuna studio yetu sasa hivi, studio hii inaendana na masuala ya radio, inaendana na masuala ya television na mambo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya mass communication kama masuala ya public relations, uhusiano wa jamii, masuala mengine ya uandishi, masuala mengine ya kupiga picha na vitu kama hivyo. Kwa hivyo katika orientation ya leo tunawakipa wanafunzi wetu ili waweze kuzoea Kwanza mazingira ya chuo chetu, waone jinsi ambavyo chuo chetu kilivyo, mazingira yake mazuri, ambayo kama tunavyojua mazingira haya ya ecosystem ndiyo ambayo yanasisitizwa sana.
Hata hivyo, amesema kuwa mwanafunzi anapaswa kujikita pale alipo, kufuata taratibu za chuo na kuzingatia malengo yake.
Na wito wangu ni kwamba kwa sababu wanafunzi, mtu anaweza akaenda katika orientation akabadili mawazo, akaona kwamba mimi chuo hiki pengine labda mazingira kama haya bora niende chuo kingine. Wasije wakafanya kosa hilo. Kufanya kosa, kwa sababu unapopapata basi kamata hapo, usishawishike kwamba hapa bora niende sehemu nyingine, kwa sababu sehemu nyingine utakayokwenda vile vile unaweza ukakutana mambo mengine ukaona bora niende sehemu nyingine, sehemu nyingine ukakutana mambo yaliyokuwa hayajakufurahisha ukaenda sehemu nyingine. Matokeo yake sasa unakosa masomo katika mwaka ule.
Miongoni mwa wanafunzi wapya waliohudhuria siku ya leo wamesema kuwa ushiriki wao katika orientation umewapa manufaa makubwa, hususan kupitia nasaha na mwongozo uliotolewa na wahadhiri na viongozi wa chuo.
Kwa majina naitwa Farhad Salum Khair, mwanafunzi mpya wa Zanzibar University katika kozi ya Science, Bachelor of Science Business Information Technology. Nimekuja leo kwenye orientation, nimenufaika na nasaha ambazo zimetolewa na walimu. Kama sisi wanafunzi wapya tu focus na masomo yetu, tuende library tukapate kujisomea vitabu, tusome kwa bidii ili tufikie malengo yetu.
Jina langu ni Othman Mohamed Hamisi, ni mwanafunzi wa Mass Communication. Siku ya leo tarehe 17 Novemba 2025 ni siku ya orientation. Nimekuja hapa kupata maelezo kuhusiana na chuo cha Zanzibar University ZU, pia kupata maelezo kuhusu kozi yangu naenda kusoma ya Mass Communication, kukijua chuo, kupata taarifa rasmi za chuo, miongozo ya chuo, ratiba za masomo na kila kitu kinachohusiana na kozi yangu ya Mass Communication. Nashukuru nimeelewa mingi mingi kuhusiana na chuo na pia kile ninachoenda kisomea.
Rashid Mohamed, ZU TV.